Wasalimuni nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu wa Kristo, tunakuja tena mbele za Mungu asubuhi hii ili kwenda kumsikiliza Bwana Mungu wetu katika yale ambayo ametamani twende tukayapokee siku hii ya leo kwa ajili ya kuziganga nyoyo zetu na kuziponya nyoyo zetu na kuzifanya nyoyo zetu zikapate kuwa safi wakati wote, kwa kuwa ombi letu kwake ni kuzitakasa nyoyo zetu kila mara kusudi tupate kustahili kwenda mbele zake. Hiki ni kipindi cha Mungu na marafiki zake. Ni imani yangu kwamba walio marafiki zake tumeitika wito, na huu ndio uadilifu unaoweza kumfanya Mungu akawa rafiki yetu. Na sisi tunaweza kuwa marafiki kweli wa Mungu kwa kuheshimu yale ambaye Mungu anatuagiza. Anaposema fanya, tunakwenda kufanya. Anaposema acha, tunakwenda kuacha. Anapotutaka katika jambo lolote lile, hata kama ni gumu, hata kama hatujapendezwa nalo, sisi tutakwenda kusikiliza, na wala hatutamzoea Mungu kwa sababu ya mazoea ya kibinadamu, kwa sababu yeye unayekaa naye siku zote, mara nyingi tumekuwa tukijenga mazoea na kuona kama sasa ni wa kawaida. Isipokuwa sisi kama marafiki wa Mungu, uzoefu wetu kwake ni kuwa na uadilifu, ni kuwa na uadilifu wa uhakika, ni kuwa na heshima kwake, ni kuwa na upendo kwake, ni kuwa na furaha kwake, ni kukubali maagizo yake, ni kuzishika amri zake. Leo Mungu wetu anauliza, unaona nini? Unaona nini? Naona sio mara ya kwanza kuuliza swali hili. Katika zamani za baba zetu tumemsikia wakati fulani akimuuliza mtumishi Yeremia, unaona nini? Akakwenda kumuuliza mtumishi Yeremia baada ya uasi kutokea katika Israeli. Lakini kwa ni kusudi la Mungu kumjulisha rafiki yake kwamba kuna jambo ambalo sasa litaniinua katika kiti changu cha enzi na kuja kuadhibu wana wa Israeli kwa sababu wamenikosea na wameshindwa kuzishika amri zangu. Lakini tukamsikia tena wakati fulani akimuuliza Amosi neno kama hilo, unaona nini? Yaani tunaona Mungu anakwenda kusema na marafiki zake hawa kabla ya tukio ile ambalo linakwenda kutokea, kwa sababu sasa Mungu ameazimia jambo fulani kwa taifa lake. Pengine wamemchukiza kwa kuacha amri zake, kwa kuabudu sanamu, kwa kuzini, kwa kulewa, kwa kufata hamsini zao na kuacha kuzishika amri. Sasa inafika mahali Mungu anakasirika, anasema watu wangu wamefanya uasherati. Tunapozungumzia uasherati, Mungu azungumzi uasherati ule tunaojua tu, isipokuwa hata kuabudu miungu mingine Mungu aliuita ni uasherati. Kwa hiyo tunapokwenda kuacha kumwabudu Mungu yeye aliyeziumba mbingu na nchi na kuanza sasa kuabudu mambo mengine na kuyaheshimu hayo, Mungu anakasirika kwa sababu sasa tunakwenda kufanya uasherati na kumwacha Mungu. Ndipo anakuja sasa anauliza, anamwambia mtumishi wake apate kujua kwamba mabaya yanakuja katika Israeli. Mabaya yanakuja katika taifa lile nililolichagua, kwa sababu halikwenda mbele zangu wala halikushika amri zangu. Ndipo anauliza, unaona nini? Akamuuliza Yeremia, akamuuliza na Amosi pia. Lakini tunapotazama pia katika kitabu cha Amosi kile sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3 na Ezekieli sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3, tunakuta wa pili, tunakuta kwamba Mungu amezungumzia habari za mwisho. Mwisho, yani maana yake anakwenda kukomesha ule ubaya ambao umetawala katika Israeli. Sasa umefika mwisho, na mimi sasa ninakwenda kuangamiza kila kinachotembea katika nchi, kinachoruka, kinachotambaa, nitakwenda kukiangamiza. Ujumbe wetu sasa unakwenda kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 aya ya 13 mpaka 16. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 aya ya 13 mpaka ile aya ya 16, neno la Mungu linasema: Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, Fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyofanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Ufanyie safina mwangaza, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja. Ukautie mlango wa safina katika ubavu wake, ukaifanye dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki ni kipindi pia ambacho mwanadamu amemkosea Mungu, amemwacha Mungu, hakwenda mbele za Mungu, amefanya aliyoyapenda yenyewe mwenyewe. Tunaposoma katika sura hii tunapata kushuhudia kwamba wakati dunia imeongezeka, watu wameongezeka katika nchi, maandiko yanatuambia hao wana wa Mungu, hao wana wa Mungu wakaona mabinti wa binadamu waliozaliwa huko kwa wanadamu kuwa ni wazuri sana, wakajitwalia mabinti wowote waliowataka huko, au wana wa Mungu. Wakawaona mabinti wa binadamu wa wanadamu wamependeza, ni wazuri, wakajitwalia mabinti huko, wakazaa nao huko. Na hapa ndipo ambapo tunakwenda kushuhudia kwamba ndicho kipindi ambacho Mungu alikwenda kuondosha miaka ya mwanadamu kutoka miaka 960 waliopata kuishi hapo kabla. Kuna walioishi miaka 900, 930, 950, 960. Kwa hiyo tunamsikia Mungu hapa anasema sitashindana na mwanadamu maana naye ni nyama. Lakini zaidi sana anasema sasa miaka yake itakuwa 120. Maana tunaiona hasira ya Mungu sasa inaanza pale wanadamu walipomwasi. Anasema sasa haitakuwa tena miaka mingi kama vile zamani, isipokuwa sasa itakuwa miaka 120. Akaondoa. Lakini zaidi sana tunapata kujua kutoka katika maandiko kwamba hao wana wa Mungu walipokwenda kuzaa na wale wana wa wanadamu, ndipo wanakwenda kupatikana watu walioitwa Wanefili. Maandiko yanatushuhudia hapa kwamba walizaliwa watu wenye nguvu, watu wajuzi, watu wenye akili, watu wenye maarifa, kama ambavyo tunaweza kuona sasa baada ya dunia kuongezeka sana, ni kwa namna gani sasa wanapatikana watu wa namna gani, wamekaa mbali na Mungu kwa kiasi gani? Wao watu wenye akili, wenye maarifa, wenye ujuzi. Na ndio maana leo hii tunaweza kuona mpaka wanadamu sasa wanatengenezwa kwenye maabara huko, wanakuwa huko mpaka wanakuwa watu wenye akili huko, ndipo sasa wanaanza kupelekwa kwenye mashule huko. Tukiangalia katika nchi zilizoendelea huko, kuna makambi ya wazee huko, kuna mashule ya watoto huko wanakaa peke yao, alafu kuna maeneo wanakaa watu wa kawaida ambao ni umri wa katikati hapa, yani hawakai tena pamoja. Dunia ndipo ilipofika sasa. Wakati huo dunia ilipofika katika kipindi cha kumwacha Mungu, kwa sababu Mungu alikuwepo na maagizo yake. Tunaona tangu zamani Mungu alitaka watu wake kama ni kutoa mke kumuozesha kijana wako ni katika watu wa Mungu, na ndio maana wameitwa wana wa Mungu, wana wa Mungu, wale ambaye Mungu amewachagua kuwa taifa lake. Anasema wakawaona wana wanadamu wasioamini, watu wasio taifa la Mungu, wasiomjua Mungu, wasio na Mungu. Anasema wakawaona ni wazuri, wakajitwalia, wakazaa nao hao Wanefili waliozaliwa huko. Mungu akakasirika, akasema sasa mwisho wa kila mwenye mwili umefika. Awe ni mwanadamu, awe ni mnyama, awe ni mdudu, awe ni ndege wa kuruka angani, na kila kitambaacho na kila kitembeacho. Amesema mwisho wao umefika. Anamwagiza Nuhu hapa, anamwambia nataka ufanye hivi, ujenge safina. Akamwekea na vipimo, akamtaka afanye kama ilivyo Kama ilivyo. Ukisoma sura ile ya 7 mstari wa kwanza pale mpaka wa pili, anasema Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Anasema nimekuona wewe Nuhu ni rafiki yangu, nimekuona wewe Nuhu unanipenda, nimekuona wewe Nuhu unanitumikia, nimekuona wewe Nuhu unaniheshimu, nimekuona wewe Nuhu unaogopa unapokuwa mbele zangu, tofauti na hawa watu wengine. Sasa wewe hiyo safina uliyoijenga, ingia huko wewe sasa na familia yako, ingia na watu wa nyumbani kwako huko, lakini pia ingia pamoja na wanyama walio safi wawe saba, mume na mke, mume na mke. Yaani anazungumzia wanyama wale ambao wanaweza kutumika kama kitoweo. Anasema hawa ingiza saba saba, mume na mke, ingiza saba saba. Wale wasiofanyika kitoweo waingie wawili wawili. Hapa anazungumzia wanyama wengine kama vile fisi, hawawezi kuingia saba wao kwa sababu ni wanyama walio najisi. Hawa wanaingia wawili wawili, na wale wengine wasioliwa kama punda hawaliwi, waingie wawili, tembo hawaliwi, waingie wawili. Acha hawa wanao kula kula vitu vingine ambavyo haviliwi. Anazungumzia wale wasioliwa, manake kwa Mungu kuna wanyama wasioliwa na wanaoliwa. Kwa hiyo anasema mbwa waingie wawili, paka waingie wawili, panya waingie, lakini ng'ombe waingie saba, lakini mbuzi waingie saba, lakini kondoo waingie saba, pamoja na waliotajwa kama ni kitoweo kwa mwanadamu. Mungu anamheshimu Nuhu kwa sababu gani? Anamheshimu Nuhu kwa sababu Nuhu ameitika wito. Ameitika wito. Mahali popote alipoitwa aliitika. Alipoambiwa nenda mpaka nitakapokuonyesha alikwenda. Alipoambiwa njoo alikuja kwa wakati ule. Akamwambia njoo sasa hivi, alikuja sasa hivi. Hakusema subiri kwanza nina shughuli zangu nyingine. Hakusema kwanza ngoja niende huko, niende nikapalilie shamba langu kwanza alafu kisha nitakuja. Hakusema ngoja kwanza niende kule nikamsalimie ndugu yangu ndipo nije. Hakusema ngoja kwanza niende nikachukue samaki feri ndipo nije. Isipokuwa alipoambiwa njoo hapa, aliacha shughuli zake nyingine zote akaja hapa. Akamsikiliza Mungu, akamwambia mimi hapa Bwana nimekuja. Mungu akampa maagizo. Naona akaheshimu maagizo. Akafanya kama Mungu alivyo. Ukimsikiliza katika ule mstari wa 22 sura ya 6, tunamsikia anasema ndivyo alivyofanya Nuhu sawa sawa na vyote alivyomwamuru Mungu. Hivyo ndivyo alivyofanya. Anasema ndivyo alivyofanya Nuhu sawa sawa na alivyomwagiza Bwana Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Sasa sisi tunasema ni marafiki wa Mungu. Tumejipangaje kuwa marafiki wa Mungu? Maana Mungu hapa anasema hivyo ndivyo alivyofanya huyo Nuhu, sawa sawa na maagizo ya Mungu, sawa sawa na amri ya Mungu, sawa sawa na Mungu alivyomwamuru. Sasa mimi na wewe sasa, kwa kumtazama mtumishi wa Mungu Nuhu, mtakatifu huyu aliyepata kibali cha Mungu huyu, yeye anayesema katika sura ile ya 7 anasema wewe na jamaa yako yote katika safina muingie, maana nimekuona wewe ndio mtu mwenye haki, ndio mtu mwenye haki. Mimi na wewe tumejipangaje kuwa watu wenye haki mbele za Mungu, tukijua kabisa dunia ina vita? Tunaamini tunaishi katika mwili huu ulio dhaifu, mwili unaotamani starehe za dunia hii, mwili unaoipenda dunia kuliko Mungu. Tumejipangaje tuweze kushinda? Tumejipangaje? Angalia sasa, Mungu ametuita ili kusudi kufungua milango ya baraka kutoka kwake na tuwe marafiki zake kweli. Anasema mtakuja mbele zangu kila asubuhi, mtakuja mbele zangu kabla ya kufanya ibada, niwatakase kwanza, niiweke mioyo yenu ikae sawa, mpate kunipendeza. Nitakapowatakasa ndipo mtakwenda kula na kunywa pamoja nami. Tumejipangaje ndugu wa Kristo? Tunatamani kwenda mbinguni. Manake kama tunatamani kwenda mbinguni lazima tumbembeleze Mungu. Lazima tumbembeleze Mungu. Lazima tumsihi Mungu. Lazima tumnyenyekee Mungu. Lazima tumsikilize Mungu anachokisema. Lazima tukubali Mungu anachokisema.
Lazima tukifanye kile ambacho Mungu anataka tukifanye. Akisema nenda, nenda. Akisema njoo, njoo. Atakachokuambia fanya, fanya. Na kile anachosema tuache tupate kukiacha. Ni kweli huwa tunashindwa. Tunashindwa kwa sababu tunaishi katika vita. Tunaishi katika vita na mwili huu hauna nguvu katika kupigana. Mwili huu huwa unashindwa na hivyo vita. Tunashindaje? Maana lazima twende mbele za Mungu. Lazima tupige magoti. Lazima tumwambie Mungu kwamba angalia, sisi ni wanyonge, e Bwana. Sisi hatuna uwezo, e Mungu. Tumekukabidhi roho zetu sisi, e Bwana, ili kusudi wewe upate kutushindia vita. Kwa kuwa sisi tumekuwa tukitamani ya dunia. Kwa kuwa sisi tumekuwa tukitamani tunayoyaona. Kwa kuwa sisi tumekuwa tukiyaendea tunayoyapenda sisi, lakini pengine wewe hujayapenda. Na ndio maana wakati fulani tunaweza tukajisumbua sana kwa ajili ya mambo fulani tusiyapate, lakini kumbe Mungu hakuyapenda. Tukafikiri kwamba labda pengine ni juhudi zetu zinafeli, lakini kwa sababu Mungu hajapenda. Tunatamani sasa tumuone Mungu katika maisha yetu, lakini hatutaweza kumuona Mungu tusipojifanya marafiki zake. Embu sasa tuogope mbele za Mungu, maana amesema mahali fulani akasema, kwa maana Bwana Mungu huogopwa sana barazani pa watakatifu. Hao watakatifu ndio wanayemwogopa Mungu na kumheshimu. Hao watakatifu ndio wanayempenda Mungu na kumheshimu. Hao watakatifu ndio wanaozishika amri za Mungu. Hao watakatifu ndio wanaokwenda mbele za Mungu wakati wote. Hao watakatifu ndio watakaonyenyekea mbele za Mungu. Usipokuwa mtakatifu, hata ukimsihi Mungu jambo hakwambii, wala hatalifanya. Kwa sababu anasema mnaomba vibaya ili mvitumie vibaya, wala sitawapa. Mahali fulani akasema yeye asiyezishika amri zangu, yeye asiyezishika amri zangu, hata sala zake ni chukizo kwangu. Na kama tunajua kwamba yeye asiyezishika amri zangu na sala zake ni chukizo, manake ili kusudi Mungu asikie sala zetu, ili kusudi Mungu asikie maombi yetu, manake sala, manake bidii inatakiwa kuonekana kwetu. Manake tunatakiwa tuweze kuonyesha kwamba tunamuogopa Mungu. Manake tunatakiwa tuweze kuonyesha kwamba tunampenda Mungu. Manake tunatakiwa tuweze, sio kwa kuigiza, tunakwenda mbele za Mungu kwa haki na kwa heshima zote, kwa sababu kwa Mungu sio mahali pa kurukaruka, wala sio mahali pa kwenda kwa jinsi tunavyotaka, isipokuwa ni pa kwenda sawasawa na amri zake. Tutakwenda sawasawa na amri zake na sio kama tunavyotaka. Isipokuwa kwa Mungu tutanyenyekea kadri anavyotaka. Isipokuwa kwa Mungu tutafanya kama anavyotaka, kwa sababu maandiko hapa yametuonyesha kwa waliokuwa marafiki zake hapo zamani, anasema kwamba ndivyo alivyofanya Nuhu, yote aliyoamriwa na Mungu ndivyo alivyofanya. Na mimi na wewe anasema ndivyo tutakavyofanya, yote atakayoamuru Mungu twende tukayafanya, twende tukayaishi, ili tupate kwenda mbele zake. Tunapokwenda kumalizia kipindi chetu katika waraka wa kwanza wa Mtume Petro, barua ya Mtume Petro, ile barua ya kwanza kwa watu wote, sura ile ya 4. Barua ya kwanza ya Mtume Petro sura ile ya 4, tutasoma mstari wa 7 mpaka mstari ule wa 11. Tutasoma mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia. Basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu kupendana usitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo. Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina. Bwana apewe sifa. Nasema anatutaka tuweze kuwa na upendo ambao unasitiri wingi wa dhambi. Anatutaka tukihudumu Tuhudumu kwa bidii. Anatutaka twende mbele zake, twende mbele zake kwa bidii. Anatutaka tuwe na nguvu, tuwe na akili tunapokwenda mbele zake. Manake anataka tuwe wajinga kwa mambo ya dunia, hayo yanayoivuta dunia, tuwe wajinga kwa hayo. Watu hata wajapotuona kwamba sisi katika hayo ni wajinga, na watuone ni wajinga. Ni heri tukawa wajinga katika hayo mambo ya dunia, lakini tukawa na akili katika mambo yanayompendeza Mungu. Hata kama hayaupendezi ulimwengu, lakini sisi tukawe na akili katika hayo mambo yanayompendeza Mungu, ili kusudi twende tukamtumikie Mungu, twende tukamheshimu Mungu, twende tukampendeze Mungu, twende tukafanye sawasawa na amri zake, iwe kama alivyofanya mtumishi Nuhu, akapate kuwa mfano kwetu, na sisi twende tukaige yale ambayo tunayasoma kwa watumishi mbalimbali, sio Nuhu tu, hata pamoja na wale wengine ambao maandiko yanatuonyesha. Nasi tutazidi kuendelea kumtafuta Mungu urafiki hata pale Mungu atakapokwenda kutujalia, ili kusudi twende tuingie mbinguni kwenye uzima wa milele. Mungu abariki neno lake.